Ambayo akiwa akifanya
Since AYAC 2026 began.
tokea AYAC 2026 kuanza, tumpe shukurani, kila mmoja mpe sifa.
Let's give him all the thanks. Everybody give him glory, give him praise. Father, thank you for light.
Baba, asante kwa nuru, asante kwa maarifa, asante kwa mafunuo, asante kwa ufahamu ambao umetuletea kwa kusema nasi katika namna tofauti tofauti, katika namna mbalimbali.
Thank you for insights. Thank you for revelation. Thank you for understanding you brought our way, speaking to us in diverse ways, in different forms. We give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunalihimidi jina lako milele katika jina la Yesu Kristo.
We give you the praise. We bless your name forever. In the name of Jesus Christ. Now let's place a demand on God's word.
Sasa tumuombe Mungu.
Lord, speak to me by your word again this morning.
Mungu, sema nami kwa neno lako tena.
Lift up your voice and speak to Jesus.
Nyanyua sauti yako unapoongea na Yesu.
Lord, I'm set to receive your word.
Bwana, nimejipanga kupokea neno lako, nimejipanga kupokea maelekezo ambayo umeniandalia.
Lord, I'm set to receive the instructions you are packaged for me in this teaching right now. Lift up your voice. Make sure the Lord is hearing your voice.
Nyanyua sauti yako, hakikisha Mungu anasikia sauti yako.
Open my eyes to behold wondrous things out of your law.
Fungua macho yangu niweze kuona ajabu kutokea kwenye sheria yako.
Spirit of God, I'm ready to receive.
Roho wa Mungu, niko tayari kupokea, niko tayari kukumbatia na kukimbia na maelekezo yako.
I'm ready to embrace. I'm ready to run with your instructions. Thank you, everlasting Father, in the name of Jesus Christ.
Asante Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo.
Now, Lord, our hearts are open to receive from you this morning.
Bwana, mioyo yetu imefunguka kupokea kutoka kwako.
Speak to us clearly.
Sema nasi waziwazi, na neema inayofanya kazi kwa baba yangu ikadhihirike kikamilifu asubuhi ya leo, na mwisho wa hili fundisho jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo.
And Heavenly Father, let the grace at work in my Father find full, free expression through me this morning. At the end of this teaching, your name shall be glorified. In the name of Jesus Christ. The only one set for a blessing this morning, let me hear your loud amen.
Mtu ambaye amejipanga kwa ajili ya baraka, nisikie amina yako ya sauti.
AYAC 2026
AYAC 2026
and next levels.
na viwango vingine.
Please give the Lord a big hand of praise, everybody.
Tafadhali mpe Bwana makofi makubwa kila mmoja.
Hallelujah. And please, you may be seated in God's presence.
Haleluya. Na tafadhali unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu.
This morning I want to thank the Lord Jesus Christ for the gift of salvation
Asubuhi ya leo nataka nimshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya zawadi ya wokovu na hii fursa adhimu ambayo nimepatiwa na baba yangu Askofu David Oyedepo.
and for this undue privilege given to me by my father in the Lord, Bishop David Oyedepo. God has used him to reclaim my destiny.
Mungu amemtumia kuweka vyema hatima yangu na kuisafisha hatima yangu, na amemtumia kuiachilia hatima yangu.
God has used him to refine my destiny. And God has used him to release my destiny. I'm not qualified to stand on this altar right now.
Mimi sistahili kusimama kwenye hii madhabahu sasa.
Let me share my testimony with you briefly before I go into the teaching.
Wacha niwashirikishe shuhuda yangu kabla sijaenda kwenye fundisho.
I was lost in the maze of substance abuse.
Nilikuwa nimepotea katika hiyo namna.
I was addicted to all kinds of things in my university days.
Nilikuwa mraibu wa kila kitu huko katika niko chuo, nilikuwa navuta bangi mpaka nikawa napoteza kumbukumbu.
I smoked marijuana to the point that I began to suffer temporary loss of memory. And then suddenly, 11th January 1998, in Port Harcourt, I walked into Living Faith Church.
Na ghafla hiyo ilikuwa tarehe 11 Port Harcourt, nikaingia kwenye kanisa la Washindi,
I walked into that service and the message was going on.
nikaingia kwenye ile ibada, na hiyo ibada ilikuwa ikiendelea.
The anointing of God upon this commission arrested me.
Upako wa Mungu juu ya hiyo huduma ukanikamata,
I found myself in front of the altar, gave my life to Christ.
nikajiona niko hapo mbele ya madhabahu nikimpa Yesu maisha yangu, na yote yaliyobaki ni historia.
The rest is history. That's why I'm standing before you this morning.
Na ndio maana nimesimama hapa mbele yenu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
I can't thank God enough for the grace at work in his servant and for all that God has used him to do in my life and in the lives of many of us.
Siwezi nikamshukuru Mungu vya kutosha kwa neema inayotenda kazi ndani ya mtumishi wake na wale wote ambao amewatumia kwenye maisha yangu na maisha ya wengine wengi.
So this morning I know that as I speak to you, the hand of God upon him will find free expression through me, and you shall return with your own testimony.
Kwa hiyo asubuhi ya leo najua kwamba ninapoongea na wewe, mkono wa Mungu juu yake utaonekana waziwazi kupitia mimi, na utarejea ukiwa na shuhuda yako, na hiyo amina yako inaweza ikawa imara zaidi.
That your amen can be stronger. For the blessing of the word we received in the first teaching, shall we give the Lord a big hand of praise one more time?
Kwa baraka za neno ambayo tumepokea katika fundisho la kwanza, tumpe Bwana makofi tena ya sifa.
Is that the best you can do for the Lord, all the youth in the house?
Je, hivyo ndio bora unaweza ukafanya hivyo vijana mahali hapa?
Make it louder and better.
Fanya iwe ya sauti na bora, unaweza ukafanya zaidi.
Come on, you can do better, everybody. Come on. To God be all the praise. I'll be sharing briefly with us this morning on stewardship factor for next levels.
Sifa zote zimrejee Bwana. Kwa ufupi nitafundisha juu ya kigezo cha utumishi kwa ajili ya viwango vingine.
Stewardship factor for next levels.
Sifa au kigezo cha utumishi kwa ajili ya viwango vingine.
God has redeemed us to serve him.
Mungu ametukomboa ili tumtumikie.
In Exodus chapter 8, verse 1, we see something very interesting there after God sent Moses to Pharaoh.
8:1 Kutoka tunaona kitu kizuri hapo baada ya Mungu kumtuma Musa kwa Farao.
He said, and the Lord spake unto Moses, go unto Pharaoh and say unto him, thus saith the Lord, let my people go, that they may serve me.
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao kamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
You find the same scripture in Exodus 9 and verse 1.
Unaona andiko hilo hilo katika 9 mstari wa kwanza Kutoka, anasema wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
Let my people go that they may serve me. Every one of us is wired with gifts and talents.
Kila mmoja wetu yeye amewekewa vipawa na talanta.
Your gifts are wired into your life by God the Almighty, and those gifts are meant to be deployed towards the advancement of his kingdom.
Vipawa vimewekwa kwenye maisha yako na Mungu Mwenyezi, na hivyo vipawa vimekusudiwa vitumike katika kusongesha mbele ufalme wake.
When that gift is in the wrong environment, the devil will utilize those gifts for destruction.
Hivyo vipawa vikiwa katika mazingira sio, shetani atavitumia kwa ajili ya uharibifu.
But when that gift is in the right environment, God will use those gifts to his glory.
Lakini hivyo vipawa vikiwa katika mazingira sahihi, Mungu atavitumia kwa ajili ya utukufu wake.
So that's why kingdom advancement stewardship remains the covenant platform for promotions in the kingdom.
Kwa hiyo ndio maana utumishi wa kusongesha mbele ufalme inabaki jukwaa la kiagano kwa ajili ya kuinuliwa katika ufalme.
What you do with those gifts, how you utilize those gifts in serving the Lord and enhancing the growth, enlargement, and multiplication
Nini unafanya na hivyo vipawa? Unavitumiaje hivyo vipawa katika kumtumikia Mungu na katika kuwezesha kukua, kutanuka na kuzidishwa
in his kingdom is what determines the next level of glory you will ever experience in your life.
katika ufalme wake? Ndio inakupelekea katika viwango vipi ambavyo hujavipata kwenye maisha yako.
We see something very interesting in the parable of the talents shared by Jesus
Tunaona kitu kizuri katika talanta ambazo zilitolewa na Yesu katika Luka 19 kuanzia mstari wa 12 hadi 13.
in Luke chapter 19 from verse 12 to 13. He said, therefore, a certain nobleman went into a far country to receive for himself a kingdom and to return.
Anasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ajipatie ufalme na kurudi.
And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
He gave to his servant. That means each one of us, we have something that God has put in us, and he expects us to occupy with those gifts till he returns.
Aliwapa watumwa wake kwamba kila mmoja wetu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu na anatutegemea sisi tuvifanyie kazi mpaka yeye atakapokuja.
And then verse 17 to 18.
Na mstari wa 17 hadi wa 18, akarudi akawarudia na akamwambia, anasema mtumwa mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
And he returned unto them, and he said unto him, well, thou good servant, because thou hast been faithful in a very little, have thou authority over 10 cities. And the second came, saying, Lord, thy pound hath gained 5 pounds.
Na wa pili akaja, wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida.
And likewise he said unto him, be thou over 5 cities.
Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5.
The response of the Lord to each one of them was tied to the extent of the utilization of their gifts.
Mwitikio wa Mungu wa kila mmoja ulikuwa sawa sawa na vile walivyotumia zile vipawa vyao.
Their promotions were tied to how well they deployed the talents he gave to them.
Kuinuliwa kwao ilikuwa sawa sawa kwa namna gani walitumia vizuri zile talanta walizopewa.
So from scripture, it's clear to us that God promoted each one of them based on performance.
Kwa hiyo kutoka kwenye maandiko ni iko wazi kwetu kwamba Mungu alimuinua kila mmoja sawa sawa na alivyofanya.
I will agree with me, management scholars, you understand that in every organization, promotion is based on performance and results.
Na utakubaliana pamoja mimi na utaelewa kwamba kwenye kila taasisi, kila kupandishwa cheo inaangaliwa sawa sawa na matokeo na kufanyiwa mtu anapofanya kazi.
Even in schools, when you come first in the class, everyone gathers and they clap for you.
Hata kwenye shule unapokuwa wa kwanza, kila mtu anakusanyika anakupigia makofi.
Why? You performed very well.
Kwa nini? Kwa umefanya vizuri.
Whether your enemies are angry, it doesn't matter.
Uwe ni adui zako wanakasirika au la, yenyewe haijalishi.
So it's the same principle in the kingdom.
Kwa hiyo kanuni iko hivyo hivyo katika ufalme.
It is how much we utilize the gifts that God has given to us that determines the level of promotions we will ever experience.
Ni namna vile unavyotumia vile vipawa ambavyo Mungu amekupa ndivyo inaamua kiwango cha kuinuliwa ambacho utakipata.
Now, if you look at this Great Commission, for example, and look at the performance profile of God's servant Bishop David Oyedepo, you see the same principle applies.
Na ukiangalia katika hii huduma kuu kwa mfano, angalia mtumishi wa Mungu utendaji kazi wake, utaona kanuni ile ile inafanya kazi.
God gave him the mandate in 1981,
Mungu alimpa agizo mwaka 1981,
and then in 1983, December to be precise, the church ministry began in Kaduna.
alafu mwaka 1992 hiyo huduma ikaanza Kaduna, na neema ikamwezesha kutawala Kaduna, akafanya vizuri sana.
And grace enabled him to dominate in Kaduna. He performed so well, and then the Lord opened the next chapter to him.
Alafu Mungu akafungua kurasa nyingine kwake, ilikuwa 99, akamwambia inuka, nenda Lagos na ukaniinulie watu.
1989, the Lord said to him, arise, get down to Lagos and raise me a people. That means God was satisfied with his performance in Kaduna, and then he was due for the next level.
Inaonyesha kwamba Mungu yeye alifurahishwa na utendaji kazi wake na akawa sasa anastahili kwa ajili ya viwango vingine.
He didn't need to pray for it. The results were there.
Hakuhitaji kuomba, matokeo yalikuwepo pale, na Mungu akampeleka akaja huku Lagos 94, sawa sawa na ushuhuda ambao walisema.
And then God moved him. He came down to Lagos. 1994, according to the testimonies he shared with us, another instruction came after he had dominated Lagos satisfactorily.
Maelekezo mengine yakaja baada sasa ya kufanya na kutawala Lagos vyema.
The Lord said to him, the harvest of Africa is now overripe.
Akamwambia sasa mavuno Afrika tayari yameiva, nenda sasa ukafanya mazidisho na maongezeko.
Can you see extension and expansion, multiplication, increase without prayers? The harvest of Africa is now overripe, rushing and preserving from decadence.
Akasema hayo matunda ya Afrika yameiva, yamepitiliza, nenda kaya.
You can see the flags all around us.
Unaweza sasa ukaona sasa vithibitisho visivyokanika pamoja na shuhuda zisizokanika, na mataifa ya Afrika yakavamiwa.
Proofs that cannot be denied. Testimonies that cannot be denied. And then the nations of Africa were invaded. That was not the year 2000.
Huo mwaka 2000 maelekezo mengine yakaja kwa ajili ya viwango vingine, na wengine wakatawanywa, wakaenda kila sehemu wakihubiri.
Another instruction came for the next level. And those that were scattered abroad went everywhere, preaching the gospel. We see them on the screen from time to time.
Ukiona tunaonaga kwenye runinga muda hadi muda, hata hivi tunavyoongea wanatuona ulimwenguni kote.
Even as we are ministering right now, they are watching us from different parts of the world. Next levels, traceable to the utilization of the gift.
Viwango vingine
Now, the truth is, the principles have remained the same, and that's why the results will not stop coming.
iko sawa sawa na vipawa vile unavyovitumia. Kanuni zimebaki vile vile, na ndio maana hayo matokeo hayawezi kukoma kuja.
It is what we do with the gift he has given to us that determines our promotion.
Ni kile ambacho tunakifanya na vile vipawa walivyotupa ndivyo inaamua kuinuliwa kwetu.
And I'm so glad to be in a commission like this.
Na ninashukuru kuwepo kwenye huduma kama hii.
Some of us, when we were in the world, we really wanted to succeed.
Baadhi yetu tulipokuwa huko ulimwenguni tulikuwa tunataka hasa tufanikiwe.
My university days, I had some people in class who were not performing well.
Hizo siku za chuo kikuu kuna watu walikuwa wenyewe au maisha yao Kikristo yakuwa mazuri wala kuvutia, na kulikuwa kuna wengine wanafunzi darasani walikuwa wako tu na mambo ya kijamii jamii, lakini walikuwa werevu sana.
Their Christian life was not appealing or attractive. Then we had other sets of students in the class. They were socially compliant, but they were very smart. I was more prone to relate with those who were smart upstairs than those who were looking very religious, but nothing attractive, nothing appealing.
Nilikuwa nataka niwe na urafiki ambao wako na akili kuliko wale ambao walikuwa ni kuliko hao ambao wako kwa kidini alafu hawana chochote cha kuvutia.
The cord that binds me to God's servant is his passion to live the best version of his life in this present world.
Kilichofanya mimi nikuje kwa mtumishi wa Mungu ni shauku yake ya kuweka tafsiri nzuri ya maisha ya Kikristo kwenye ulimwengu.
I doesn't want to be a Christian that will be explaining, you see, I'm born again, I don't drink, I don't smoke.
Sitaki kuwa Mkristo anasema mimi sivuti sigara, sinywi.
That's very good. But I wanted somebody that his life will be an evidence.
Hicho ni kitu kizuri, lakini nilikuwa nataka kwamba maisha yake yawe ushahidi.
I don't need to explain to anybody.
Sitaki kujielezea kwa yoyote.
If you look at God's servant, every aspect of his life is reflecting the glory.
Nikimwangalia mtumishi wa Mungu, kila eneo la maisha yake yenyewe inaonyesha utukufu.
I don't know your own definition of success, but I can safely conclude that he's a very successful man.
Sijui wewe tafsiri yako ya mafanikio, lakini naweza kuhitimisha kwamba yeye ni mtu ambaye amefanikiwa mno.
Flying in the air, if that's not enough, flying a chopper, or you're not satisfied, all kinds of beautiful things.
Yeye anapaa angani, hiyo kama haitoshi, yeye yuko na chopa yake, kama hiyo haijatosha. Kila namna mambo mazuri mazuri, vitu ukiangalia familia, uzao, kila kitu.
Fruitful, flourishing family, peace roundabout. The same grace in this commission will find full expression in your own life.
Neema hiyo hiyo katika hii huduma itaonekana mazima kwenye maisha yako.
The hand of God that has brought it to bear will rest upon you in the name of Jesus Christ.
Mkono wa Mungu ambao uko kwa baba yetu utakuwepo kwako katika jina la Yesu.
Come on, you believe it, let me hear your loud amen.
Kama unaamini, nisikie amina yako ya sauti.
When our resident pastor was talking about people who dance in clubs and then come to jump in church, I remembered my life.
Mchungaji wangu mkazi alikuwa anaongelea kuhusiana na watu ambao walikuwa wanacheza huko klabu, alafu wanakuja kurukaruka kanisani. Nikakumbuka maisha yangu.
After I gave my life to Christ, I was still hiding to smoke.
Baada ya kumpa Yesu maisha yangu, nilikuwa bado najificha kuvuta.
I got born again in January 1998.
Nilikuwa nimeokoka Januari 98
But I was still sneaking out to go and smoke.
na nilikuwa bado ninajificha kuvuta.
So one day, God was just determined to deliver me.
Kwa hiyo siku moja Mungu akawa anataka kunikomboa.
My neighborhood, I had started preaching. In fact, that was the problem I created for myself, because immediately I got born again, just like Paul, I got very zealous.
Nilivyokuwa tu nimeokoka, nilikuwa niko nimemaanisha, nikaanza kuwahubiria watu pale kwenye majirani zangu, wakawa wananifuata kanisani.
So I began to preach to some people in the neighborhood. They were following me to church. So one day I came under heavy pressure to go and smoke cigarette.
Siku moja nikawa nina hamu sana kuvuta sigara.
So I went to one corner, then bought a stick of cigarette.
Kwa hiyo nikaenda kwenye kikona fulani, afu nikatoa sigara.
I took time to look very well to be sure nobody was coming.
Nikaangalia kuangalia kwamba mtu hakuna anayekuja, nikachukua muda wa kutosha.
So I took the first drag
Kwa hiyo nikachukua ya kwanza.
and looked left and right. Nobody was coming.
Nikaangalia kulia kushoto, hakuna anayekuja.
I took the second drag, looked again, nobody was coming.
Nikachukua ya pili. Nikaangalia hakuna anayekuja.
As the cigarette was going into my mouth for the third time, I just saw one man I had been preaching to.
Ile wakati inaendelea sasa kwa mara ya tatu, nikamwona mtu ambaye nilimhubiria, akaniambia, "Hey, unafanya nini?"
He said, oh boy, what did they do like this now? I felt like the ground should open and swallow me up.
Nilitamani hiyo ardhi ifunguke niingie ndani.
I was so ashamed of myself.
Nikaona aibu sana.
I ran to church, and then God touched me 17th March 1998 and delivered me from addiction to tobacco, addiction to marijuana, addiction to alcoholism.
Nikakimbilia kanisani. Alafu Mungu akanigusa 17 Machi 89 na akanikomboa mbali na tumbaku na bangi na uraibu pia wa pombe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So I have a message for someone here this morning.
Kwa hiyo nina ujumbe wa mtu hapa asubuhi ya leo.
Whatever the devil has been messing up in your life, by the grace at work in this commission, your liberty shall be established today.
Chochote ambacho ibilisi ambacho amekuwa akicheza nacho kwenye maisha yako, kwa neema ambayo inafanya kazi kwenye hii huduma, uhuru wako utathibitishwa leo.
Let me hear your loud amen.
Hiyo amina yako inaweza ikawa ya sauti kubwa.
Now, kingdom stewardship talks about serving God and the interest of his kingdom.
Sasa utumishi wa ufalme inazungumzia kumtumikia Mungu na maslahi ya ufalme wake.
That's been established. Matthew 6:33, we heard the testimony of our father.
Mathayo 6:33 tumeona hapo ushuhuda wa baba yetu, miaka 50 sasa kwa neema ya Mungu, Julai 19, miaka 50 baada ya kugundua hii nuru kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote
It's 50 years now, by the grace of God, July 19th, made it 50 years after he discovered this light. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto thee.
mtazidishiwa.
Seek ye first.
Tafuta kwanza
I was an extremist before I got saved. So when we got born again in Port Harcourt Church those days, we carried this thing on our head.
Nilikuwa wakati tulivyookoka katika hizo siku Port Harcourt, tulikuwa tumeshikilia hivi vitu kwenye vichwa vyetu.
We were so zealous that they nicknamed us Oyedepo Boys.
Tulikuwa na wivu sana wa Bwana mpaka walikuwa wanatuita Oyedepo, vijana wa Oyedepo.
We were not ashamed. We were selling tapes those days of tapes.
Tulikuwa tunauza kanda kipindi hiko za redio.
By the time the service is over, I happen to be one of those fellows that will give tapes to stand at the entrance to the church.
Baada ya ibada kuisha, nitakuwa ninasimama hapo kwenye lango la kuingia kanisani, tunasema jamani za moto moto, jamani imani inakuja kwa kusikia neno la Bwana.
We were marketing those tapes. Fresh from the oven. Get your copy now. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. This tape will transform your life. Your life will never remain the same again.
Hizi kanda zitakubadilisha maisha yako, yatabaki hivyo hivyo.
I didn't know what I was doing to myself.
Wala sikujua nini nafanya kwenye maisha yangu.
We hang around church as brothers those days.
Tulikuwa tunazunguka zunguka kanisani kama wakaka kipindi hiko.
We'll be there until all the members are gone.
Tutakuwepo hapo mpaka washirika wote watakapoondoka.
We were errand boys to the pastors.
Walikuwa sisi ni vijana wa kusaidia saidia wachungaji.
The only time we know that church has closed is when the pastors begin to drive off from the premises.
Kile kipindi ambapo tulipokuwa tunajua kwamba kanisa limefungwa, pale tunavyoona mchungaji anaondoka, ndio tunajua hapo sasa kanisa limefungwa, ndio tunaondoka.
We look at ourselves, but church don't close now, make we go. I mean, understand what I'm talking about? So for those of you hanging around church now, it's not just you.
Kwa hiyo kwa wale ambao mnazunguka zunguka sasa hivi, sio tu ni wewe, kuna kitu.
There is something that you even came to AYAC. Instead of going to somewhere else to waste your time, there is something God wants to do with your life.
Hata umekuja AYAC, badala kwenda kwingine kupoteza huko muda, kuna kitu Mungu anataka afanye na maisha yako.
But today I can sing to the glory of God.
Lakini leo naweza kusema kwa utukufu wa Mungu kwamba hawa vijana wa Oyedepo tumekuwa vijana wa Oyedepo.
Oyedepo boy has become Oyedepo son. See where I'm standing today. Privilege. Privilege.
Ona tulivyosimama, tumependelewa.
Privilege has not been abused. My God will rewrite your story in the name of Jesus.
Upendeleo wala hujatumiwa vibaya. Mungu wangu ataandika tena habari yako.
My God will give you a brand new name in the name of Jesus.
Mungu wangu atakupa jina jipya katika jina la Yesu.
Now listen to me.
Sasa nisikilize, hatima ya jambo, wewe jizike kwenye kutumika, jizike kwenye utumishi.
The conclusion of the matter is bury yourself in service. There's no other thing you pick from this teaching. Allow people to laugh at you.
Wewe ruhusu watu wakucheke.
Whatever you're doing now in serving the Lord, in evangelism,
Chochote unachokifanya sasa hivi katika kumtumikia Mungu, katika uinjilisti,
in praying for the advancement of the kingdom, in pulling up new converts for them to be established.
katika kuomba kwa ajili ya kusongesha mbele ufalme, katika kuwafuatia waongofu wapya ili wathibitike.
Listen, you're pressing the right button.
Sikiliza, wewe unabonyeza kitufe sahihi.
Don't be discouraged.
Wewe usikate tamaa.
Once upon a time, they used to laugh at us.
Kipindi hiko sisi walikuwa wanatucheka, lakini leo Mungu ametusaidia mpaka wanabidi tu wajisalimishe kwamba hatujashangaa, hatushangazwi.
But today, God has helped us to the point that they just have to conclude and surrender that we are not surprised. We are not surprised. The way these young men carried this thing on their head those days, we are not surprised that they are where they are.
Hawa vijana tokea kipindi kile walikuwa wako hivi hivi.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
God will change your story.
Mungu atabadili habari yako.
That your amen is too weak this morning.
Hiyo aminia yako ni dhaifu asubuhi ya leo, lakini Mungu wa huduma atabadili habari yako.
The God of this commission will change your story. The God of my father will change your story.
Mungu wa baba yangu atabadili habari yako.
But we must remember that steadfastness in stewardship
Lakini lazima tujue kwamba kuendelea katika utumishi ndio lango kutumia vizuri hatima yako, kutoyumbishwa.
is the gateway to maximizing destiny. Steadfastness. Because I want to say we must serve him to the point of reward.
Mtumishi wa Mungu anasema lazima tumtumikie mpaka tupate thawabu. Kule kukaa imara.
Steadfastness. Life is a marathon, not a sprint.
Maisha yenyewe ni marathon, sio kitu cha kawaida.
We must remain steadfast, reaching out in season and out of season.
Lazima tubaki kuwa imara, kwenda huko wakati ufao na usiofaa.
You are not serving God because of what you can get from him.
Wao mtumishi au mtumikii Mungu kwa sababu unapata kitu fulani, unamtumikia Yesu kwa sababu unampenda.
You're serving Jesus because you love him. I got to a point in my life, I told the Lord, Lord, I don't have anything to give to you again.
Nimefika kipindi ambapo Mungu wala sina chochote cha kukupatia wewe.
Just take my life and use it to do whatever you want to do.
Chukua maisha yangu na uyafanyie vile unavyotaka.
Just take my life.
Wewe chukua maisha yangu, yachukue.
Take it. You're not serving him because of what you can get from him.
Au mtumikii kwa sababu ya kile ambacho utakipata kutoka kwake.
You're serving him because you love him.
Unamtumikia kwa sababu unampenda.
Our father will tell us, you don't know my secret until you know my heart beats for God.
Baba yetu atuambia kwamba haujui siri yangu mpaka ujue mapigo yangu ya moyo kwa ajili ya Mungu.
I'm sold out to God.
Mimi nimeuzwa mazima kwa Mungu, na uwezi ukawa mazima kwa Mungu na usio wa tofauti kwenye maisha.
And you can't be sold out to God and not stand out in life. Galatians chapter 6 verse 9.
Galatia 6:9 anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo.
And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not. In due season.
Kwa wakati wake.
In due season.
Kwa wakati wake.
When a woman is due for delivery, all the forces of nature will cooperate with her to bring the baby out.
Mwanamke anapotaka kujifungua, ule muda ukifika, kila nguvu inamsaidia ili aweze kujifungua.
That the body will say, baby, your period of tenancy in the womb is over. I mean, understand what I'm talking about.
Yaani kila kitu kinasema kwamba huo muda wako kukaa tumboni umeisha, toka nje.
When you're due, all the forces of heaven will release blessings.
Muda wako ukifika, nguvu zote za mbingu zitaachilia baraka.
The Bible said something, when your due season comes, God will mobilize all the forces here on earth and in heaven to do you good.
Anasema kwamba muda wako ukifika, nguvu zote za mbinguni zitafanywa zikupe mema, nguvu zote.
All the forces. So let's remain steadfast. We look at Abraham.
Kwa hiyo tuendelee kuimarika.
We see that Abraham was not just obedient to God.
Tunamwangalia Abraham, huyu mtu hakuwa tu mtii kwa Mungu, Lakini alimtii pale pale.
Abraham obeyed God promptly. Is a perfect example, symbol of generational blessings.
Yeye ni mfano wetu mzuri. Yeye ni alama ya baraka za vizazi 12:4.
Genesis 12, 1 to 4. Get thee out of your country, out of your kindred, out of your father's house, unto a land that I will show thee, and I will make of thee a great nation.
Anasema toka kwenye nchi ya nyumba ya baba yako na nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya taifa kubwa.
I will bless you and make your name great, and thou shalt be a blessing.
Nitakubariki na nawe utakuwa baraka.
I will bless everyone that blesses you, and curse everyone that curseth thee.
Kila mtu anayekubariki atakubariki, na kila anayekulaani nitamlaani.
And in thee shall all the families of the earth be blessed.
Anasema na familia za dunia zitabarikiwa.
Verse 4, and Abraham departed as the Lord had spoken unto him.
Anasema Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
He departed. He responded promptly.
Aliondoka, aliitikia kwa haraka, alitii, alimtii Mungu nyakati zote.
He obeyed God at all times. And then chapter 13, verse 2, as a result of his obedience, Abraham was very rich in silver, in cattle, and in gold.
Na mstari wa 13:2 tunaona matokeo ya utii wake. Abrahamu alikuwa tajiri sana katika mifugo, fedha na dhahabu.
Now God spoke to him again, Genesis 17, after God told him to circumcise all the males in his house.
Na Mungu akasema naye tena, tuna katika 17 alipomwambia kwamba awatahiri vijana wote, na mstari wa 3 katika siku hiyo tatu akatii.
And verse 23, on the selfsame day, Abraham obeyed. Genesis 22, 1 to 6, take your son, your only son, Isaac, whom thou lovest, and then sacrifice him unto me.
22:1-6 anasema mchukue kijana wako, kijana wa pekee Isaka aliyekuwa anakimpenda, na kwamba umtoe dhabihu kwangu, na akaitika.
Abraham responded. And after Abraham had obeyed, Genesis 22 from verse 16 down to 18, a voice fell from heaven.
Na baada ya kutii Abrahamu, 22 kuanzia mstari wa 16 hadi 18 anasema ninajua kwamba unamtii, kwamba hata kunizulia mwanao wa pekee unayempenda.
Now I know that thou fearest God, seeing that thou hast not withheld thy son, thy only son, whom thou lovest. In blessing I will bless thee.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki.
In multiplying I will multiply your seed as the stars of heaven and as the sand upon the seashore, seeing that thou hast obeyed my voice.
Ona alivyo kwa utii, kwa sababu ulinitii.
Obedience. Obedience.
Utii.
Our father will say, obedience may be costly, but the end result is priceless.
Baba yetu anasema kwamba utii unaweza ukakugharimu, lakini matokeo yake yenyewe yana thamani sana.
Obedience may be costly, but the end result is priceless.
Utii unaweza ukawa kukugharimu, lakini matokeo yake yana thamani kubwa.
Canaan land is a product of obedience.
Canaan land ni matokeo ya utii.
It's shown. I was to train as a surgeon.
Inaonyesha
After my first degree, my personal ambition was to get back to medical school and then train as a surgeon.
nilikuwa baada ya degree yangu ya kwanza, mimi nilikuwa mtu wa upasuaji, na baada ya hapo nikaenda Marekani na nikawa mbobezi hapo, na nikawa na hizo hospitali za binafsi, lakini nikaenda shule ya Biblia 99 na nikagundua kwamba Mungu hakunifanya niwe daktari mpasuaji, lakini ameniita kuwa mchungaji.
And after that, travel to the U.S., specialize there, and partner with some white fellows, come down to Port Harcourt and have a chain of private hospitals. But I went into the Bible school in August 1999, and I discovered that God didn't create me to be a surgeon. God called me to be a pastor. I was in Bible school in August 99, and I was to start school in October the same 99.
Na nilikuwa chuo cha Biblia 99, na kipindi kwa inabidi nianze shule, wakati ambapo sasa nimejua kwamba huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili yangu.
By the time I was fully convinced that this is the plan of God for me, after reading the book written by Bishop David Oyedepo towards Excellence in Life and Ministry, I discovered the difference between ambition and vision.
Baada ya kusoma kitabu ambacho kimeandikwa ubora katika maisha na huduma, nikagundua kati ya kitu ninachokipenda na maono, na nikagundua kwamba mimi mapendeleo yangu, na nikampa Mungu mpango wangu.
Men and brethren, I discarded my personal ambition and surrendered to God. Went for full-time Bible school in Kaduna for 1 year.
Baada ya kusoma UOFB mwaka mzima, yote yaliyobaki ni historia, na nimekuwa mchungaji katika mataifa mbalimbali, na nikawa nabeba bendera hii kanisa kwa utukufu wa Mungu.
The rest is history. I've had the privilege of serving across national boundaries by grace, bearing the banner of this great commission to the glory of God. Obedience may be costly, but the end result is priceless.
Utii unaweza ukawa kugharimu, lakini matokeo yake ni ya thamani sana.
We heard him speaking to us last night.
Tumesikia jana akituambia kwamba kesho yako ni mpango wangu.
Your future is in my plan, said the Lord, not in your plan.
Anasema Bwana, sio katika mpango wako.
The best that God has in store for each one of us is in his plan.
Yale yaliyo bora aliyokuwa nayo kwa ajili yetu.
So it's wisdom to surrender.
Kwa hiyo ni hekima ya wewe kujisalimisha, ni hekima wewe kukumbatia mpango wako na kukimbia na kile ambacho ametuandalia.
It's wisdom to embrace his plan. It's wisdom to run with what he has packaged for us. That is what brings out the fullness of his glory in our lives.
Ndicho kinacholeta utukufu wake katika maisha yetu, na wala hautakosa hatima yako na fungu lako.
You won't miss your part in destiny. That's your amen is too weak this morning.
Hiyo amina yako ni dhaifu sana asubuhi ya leo.
I said that your amen is too weak this morning.
Hiyo amina yako ni dhaifu sana asubuhi ya leo.
Come on, if you're there, let me hear your loudest amen.
Na kama unanisikia sema amina kubwa.
If you're still there, let me hear your loudest amen.
Kama bado uko hapo nisikie amina yako kubwa.
Now, very quickly, as we try to close, we must remember the following in order to step into our next levels.
Kwa haraka tunavyohitimika, lazima tukumbuke yafuatayo ili tuingie katika viwango vyetu vingine.
We must remember the following
Lazima tukumbuke vifuatavyo
in order to step into our next levels.
ili tuingie katika viwango vyetu vingine.
This commission has been moving from glory to glory.
Huduma hii imekuwa ikitoka utukufu hadi utukufu.
99 were here during the dedication of Faith Tabernacle.
99 tulikuwa hapa kipindi kile cha kuwekwa wakfu, ili sasa hivi tunatazamia kuingia katika safina, wala tunaona kama tunachelewa kuingia huko.
Now we are looking forward to stepping into the ark. We can't wait to see that. You see the ministry moving from one dimension, one level of glory to the other.
Unaona huduma inatoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kingine.
The same principles have sustained this ministry.
Kanuni zile zile ambazo zimedumisha hii huduma.
Now, number one, remember, God is not looking for who to use,
Sasa namba moja, kumbuka Mungu aangalii nani wa kumtumia tumia, lakini nani wa kumbariki.
but who to bless. God is not looking for who to use, but God is looking for who to bless.
Aangalii nani wa kumtumia tumia, lakini Mungu anamwangalia nani wa kumbariki.
Years ago, they were telling us Oyedepo is using you, but God has silenced all of them.
Miaka iliyopita walikuwa wanatuambia kwamba Oyedepo anawatumia, lakini Mungu amewanyamazisha wote.
They have now seen that the God of Oyedepo is blessing me.
Sasa wameona sasa Mungu wa Oyedepo ananibariki.
God is not looking for who to use.
Mungu angalii nani wa kumtumia, lakini anamwangalia nani wa kumbariki.
God is looking for who to bless. That's been his plan from the beginning, even after creation.
Huo ndio mpango wake tokea mwanzo, Hata baada ya uumbaji alimbariki mwanadamu.
He blessed man. In Exodus chapter 23, from verse 25 to 26, and you shall serve the Lord your God,
Tunaangalia katika Kutoka 23, 25 hadi 26, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako
and he shall bless thy bread and thy water.
na atabariki chakula chako na maji yako, na atatoa maradhi katikati yako.
And I will take sickness away from the midst of thee. There shall nothing cast their young, nor be barren in thy land.
Hakutakuwa na kutoka mimba wala tasa.
The number of thy days I will fulfill.
Anasema idadi ya siku zako nitaitimiliza.
When he pulled them out of the land of Egypt, he was taking them into a land flowing with milk and honey.
Alipowatoa katika nchi ya Misri, alikuwa anawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali.
He's not looking for who to use.
Angalii nani wa kumtumia tumia.
He wanted to use them to express his goodness.
Alikuwa anataka kuwatumia kuonyesha wema wake.
He took them into a land flowing with milk and honey.
Aliwatoa akawapeleka katika nchi ya maziwa na asali.
If you know some things about slavery and people that live in affluence, milk and honey symbolizes wealth.
Ukijua kitu kuhusiana na utumwa, watu ambao wameishi katika utele, asali na maziwa yenyewe inamaanisha utajiri.
So that's why when God was moving them, they were thinking about garlics and cucumber.
Ndio maana Mungu alipokuwa akiwatoa walikuwa wanafikiri, wakawa wanakumbuka matango na vitunguu swaumu, hivyo ndio walivyokuwa wamevizoea.
That's what they were used to. I'm taking you into a land flowing with milk and honey.
Na kupeleka katika nchi ambayo inatiririka maziwa na asali, alafu akawapamba kwenye hiyo nchi ya ahadi.
And then he decorated them in the promised land. So settle down with God. Where you are today is the least place you'll ever be in your life.
Kwa hiyo kaa chini na Mungu. Hapo ulipo leo, hiyo ndio sehemu ya chini ambapo utakuwepo.
I said where you are today is the least place you'll ever be in your life.
Hapo ulipo leo ndio sehemu ya chini kabisa utakayokuwepo kwenye maisha yako.
And that's why we must keep serving.
Na ndio maana lazima tuendelee kutumika.
1 Corinthians 3, from verse 6 to 8.
Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema nalipanda, Apolo akatia maji, lakini Mungu akatoa maongezeka.
I have planted, Apollos watered, but God gave the increase. So then, neither is he that planted anything, neither he that watereth, but God that giveth the increase.
Hivyo sio yeye apandaye wala yule aliyetia maji, ila Mungu anayetoa maongezeko.
Verse 8, very interesting.
Mstari wa 8 ni nzuri sana.
Now he that planted and he that watereth are one, and every man shall receive his own reward according to his own labor.
Anasema yeye anayepanda na kutia moja wa moja, na kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Every man shall receive.
Kila mtu atapokea mwisho wa mwezi zile akaunti, kila mtu anapewa kitu chake kwenye sehemu mbalimbali.
At the end of the month, accounts are credited to different individuals working in different places. Even if you carry out a business transaction with someone or you do a contract, your account will be credited.
Hata kama unafanya miamala na mtu au una mkataba, akaunti yako itawekewa fedha.
If by mistake it went to the wrong account, they'll notify the bank and reverse the transaction.
Kama kwa makosa labda watasema huko benki kama imekosewa, na watatoa ule muamala.
Every man shall receive his own reward.
Kila mtu atapokea thawabu zake.
Every man shall receive his own reward.
Kila mtu atapokea thawabu yake.
We heard in the first teaching.
Tumesikia katika fundisho la kwanza.
He made reference to a statement normally made by our Father in the Lord.
Alikumbuka ule ile kwamba ule muda wa kwenda twende twende, kwamba muda umefika.
The era of brethren, let's go together is over. I'm gone. If you're interested, you can come along. He will always say to us, God doesn't need a popular vote to declare your victory.
Mungu anatuambia kwamba Mungu hataki kula ili wewe upendelewe, lakini vile Mungu anavyokuchukulia kwamba ukisikia sauti ya Bwana kwa bidii na kutii na kufanya amri zake ambayo anakuamuru leo, Bwana Mungu wako atakuweka juu juu ya mataifa yote ya ulimwengu, na hizi baraka zitakuja kwako na kukupata.
It's only your vote that counts with God. If thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord your God, to observe and to do his commandment, which he commands you this day, that the Lord your God will set you up on high above all the nations on the earth, and this blessing shall come upon you and overtake you. Deuteronomy 28 from verse 1 down to 2.
Hiyo ni Torati 28:1 hadi 2.
He's not looking for who to use.
Yeye angalii nani wa kumtumia tumia, anamwangalia nani wa kumbariki.
He's looking for who to bless. Number two, God is not looking for who to enslave, but who to enthrone.
Namba 2, Mungu ye angalii nani wa kumtumikisha, lakini nani wa kumwenzisha.
Every service in the kingdom will always end up in enthronement.
Kila utumishi katika ufalme daima inaishia katika kupewa enzi, kuenzishwa.
Luke 19:13, we know that account, we've read it before.
Luka 19:13 tunajua, tumeisoma hapo kabla.
And he called his 10 servants and delivered to them 10 pounds and said unto them, occupy till I come.
Akawaita watumishi wake 10, akawapa fedha fungu 10, akasema endeleeni hadi mpaka atakapokuja.
And then 17 down to 19. To the man that gained 10, he gave him another 10.
Na yule mtu ambaye amepewa 10 akampa tena 10, yule alimpa 5 akawapa tena 5.
The man that gained 5, he gave him another 5. He's not looking for who to use, but who to enthrone.
Angalii nani wa kutumia tumia, ila nani wa kumwenzisha.
He's not looking for who to enslave, but who to enthrone.
Angalii nani wa kumfanya kuwa mtumwa, lakini nani wa kumpa enzi.
Daniel 12 and verse 3.
Danieli 12 mstari wa 3, na wao wenye hekima watang'aa kama miangaza ya anga, na wanaobadilisha wengi kwenye haki watang'aa kama nyota milele na milele.
And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament, and they that turn many to righteousness are stars forever. You'll be shining in season and out of season.
Utakuwa unang'aa wakati wa ufao na usiofaa kwenye hii huduma.
This commission is a raw picture of what the Bible says.
Hii huduma yenyewe ni picha halisi ya kile nini Biblia inasema.
This commission is a simple interpretation of the word of God.
Hii huduma yenyewe ndio fasiri nyepesi ya neno la Mungu.
There's one prayer Papa used to pray for us when we come for pastor's meeting.
Kuna maombi fulani ambayo Mungu anatuombea tunapokuja kwenye mkutano wa vijana wachungaji.
He will always say to us, may your life be an interpretation of the message you're preaching.
Anasema kwamba maisha yenu yakawe fasiri ya ile neno mnalohubiri.
And I will always shout, amen. It's very worrisome when you're saying something and it's not showing.
Na mimi nasemaga amina. Ukiona kitu alafu ambacho hauna uhakika nacho.
When our father will be talking about prosperity, he doesn't need to explain.
Baba yetu anapozungumzia mafanikio wala hatakiwi yeye kujieleza eleza, yeye ni mfano hai.
He's an embodiment of it. Glory to God. God has enthroned him as a result of his service.
Utukufu kwa Mungu. Mungu amempa enzi kama matokeo ya utumishi wake.
This same God will enthrone you in the name of Jesus Christ.
Mungu huyu huyu atakupa enzi na wewe katika jina la Yesu.
Number three, God is not looking for who to humiliate, but who to honor.
Namba 3, Mungu angalii nani wa kumnyanyasa, lakini nani wa kumheshimu.
When we win souls, We honor the Lord.
Tunapovuna nafsi tunamheshimu Mungu, na kila mmoja wetu tunajiweka kwa ajili ya kupewa heshima.
And then that positions each one of us for honor. Proverbs 14:28. In the multitude of people is the king's honor, but in the want of people is the destruction of the prince.
Anasema utukufu wa mfalme ni watu wake, lakini uchache wa watu ni uangamivu wa huyo mfalme.
In the multitude of people. So as we engage in soul winning, bringing people into the house of the Lord, we are honoring the Lord, and then he honors us in return.
Anasema utukufu wa mfalme ni watu wake. Kwa hiyo tunapojihusisha katika kuvuna nafsi, kuleta watu katika nyumba ya Bwana, sisi tunamheshimisha Mungu, alafu sisi anatupa tena heshima.
1 Samuel 2:30, wherefore the Lord of Israel said, I said indeed that thy house and the house of thy father shall walk before me forever.
Tunaona Samueli 2:30, Bwana Mungu wa Israeli anasema kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako itaenda mbele yangu daima.
But now the Lord said, be far from me.
Lakini sasa Bwana anasema iwe mbali na mimi, kwa sababu wale wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
For them that honor me, I will honor, and them that despise me shall be lightly esteemed. God is not looking for who to humiliate, but who to honor.
Mungu angalii nani wa kumnyanyasa, lakini nani wa kumheshimu.
God is not looking for who to humiliate, but who to honor.
Wala angalii nani wa kumnyanyasa ili wa kumheshimu, wala amwangalii nani wa kumfedhehesha, lakini nani wa kumwezesha aishi maisha ya ushindi.
Number 4, God is not looking for who to disgrace, but who to empower for triumphant living. He's not looking for who to disgrace.
Amwangalii, atafuti mtu kwa ajili ya kumfedhesha.
Serving God doesn't bring shame, humiliation, and disgrace.
Kumtumikia Mungu haileti hiyo fedhea na aibu, hapana.
No. He shows you what to do to walk in dominion.
Anakuonyesha nini cha kufanya kutembea katika utawala.
In Acts 1:8, and you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and then unto the uttermost ends of the earth.
Katika 1:8, nanyi mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kwa ajili, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea na Samaria na hata miishi ya nchi.
We have become his ambassadors.
Tumekuwa mabalozi wake, tunamwakilisha yeye hapa duniani.
We are representing him here on earth. You heard the testimony of that sister who was contemplating suicide.
Umesikia shuhuda huyo dada ambaye alikuwa anataka kujiua na Ibilisi akaanza kumnongoneza kwamba utafanya nini huko AYAC.
And the devil began to whisper into her, what are you going to do in AYAC? She got depressed. And then light came from the word.
Akawa amepata sonona, alafu nuru ikatokea kwenye neno.
Instead of responding to the devil, she has now written a book on how to come out of depression.
Badala ya kumwitikia Ibilisi, sasa anaandika kitabu namna gani ya kutoka kwenye sonona.
Dirty slap on the devil. No.
Huo ulikuwa ni uongo kutoka kwa Ibilisi.
Glory to God. You will not be a victim of the assault of the wicked.
Utukufu kwa Mungu. Wewe utakuwa muanga wa manyanyaso ya adui.
Come on, let me hear your loud amen.
Nisikie amina yako ya sauti.
When he sent the 70, they went.
Alipowatuma wale 70 wakaenda.
Luke 10, and from verse 17 down to 19.
Luka 10 na mstari wa 17 hadi 19.
And the 70 returned with joy and said, Lord, even the devils were subject unto us in your name.
Na wakarudi wakiwa na furaha wakasema, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
And he said, Lo, I give unto you power to trample upon serpents and scorpions and over all the powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Akasema, tazama nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, wala na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakacho wadhuru.
He gives you power to enjoy triumphant living.
Amekupa nguvu ya kufurahia maisha ya ushindi.
Now thanks be unto God who caused us to triumph always and makes manifest by us the savour of his knowledge in every place, that people see the beauty of serving God through you.
Anasema na ibidiwe Mungu anayefanya kushinda na anakudhihirisha harufu ya kumjua yeye, kwamba watu wanaona ule uzuri wa kumtumikia Mungu kupitia wewe.
You are now an extension of the glory that flows from the Father.
Sasa wewe unakuwa mwendelezo wa utukufu ambao unatiririka kutoka kwa Baba, na unakuwa unafurahia mipenyo kila upande, maisha ya ushindi.
You enjoy breakthroughs on every side. Triumphant living. My family was under the spell of untimely death.
Familia yetu ilikuwa katika uchawi wa kufa kabla ya wakati.
I'd lost two brothers, one at the age of 27 and the other one at the age of 34.
Nikawa nimepoteza kaka wawili nikiwa na miaka 27, mmoja huyo alikuwa na miaka 27 34, mwingine huyo kwenye ajali ya ndege, mwingine aliuliwa vibaya.
The second one died in a plane crash. The first one was killed mysteriously by a military man. So the death was flowing in a sequential order. I happened to be the third.
Kwa hiyo ilikuwa ule kifo kinaenda kwa mtiririko kama tulivyozaliwa.
So the first one gone, the second one gone.
Wa kwanza alienda, wa pili alienda, sasa wakawa wananitazamia mimi watatu niende.
Everybody was now on the lookout for me to go. But thank God for light. Thank God for this commission.
Lakini namshukuru Mungu kwa nuru, namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma.
God's servant prayed for me, and then the power of God went into operation.
Mtumishi wa Mungu akaniombea, alafu nguvu ya Mungu ikaenda kutenda kazi.
I'm still standing here. I'm 53 right now, and I'm not going anywhere.
Niko bado ninadunda hapa na miaka 53 na wala siendi kokote.
Grace, he empowers you for triumphant living.
Neema inakuwezesha kwa ajili ya maisha ya ushindi.
So listen to me.
Sasa nisikilize, bila kujali idadi ya watu ambao wamekufa familia, wewe hautakufa.
No matter the number of people that have died in your family, you will not die. No matter the number of people that have failed in your family, God will use you to rewrite the story of that family.
Bila kujali idadi ya watu ambao wanashindwa kwenye familia yenu, Mungu atakutumia wewe kuandika hiyo historia ya familia.
You believe it? Let me hear your loud amen where you are.
Kama unaamini amina yako nisikie.
Come on, you believe it? Let me hear your thunderous amen in the house.
Kama unaamini nisikie amina yako kama ya radi.
So keep serving the Lord.
Kwa hiyo endelea kumtumikia Bwana.
It's the pathway to your next level.
Hiyo ndio njia ya kuelekea kwenye viwango vyako vingine.
Number 5, God is not looking for who to rob, but who to enrich.
Namba 5, Mungu angalie nani wa kumuibia ila nani wa kumtajirisha.
He's not looking for who to rob, but who to enrich.
Amtafuti mtu wa kumnyang'anya ila nani wa kumtajirisha.
As we serve him, we are positioning ourselves for him to enrich us.
Tunavyomtumikia tunajiweka kwa ajili ya yeye kututajirisha.
Job 36 verse 11, if they obey and serve him, they will spend their days in prosperity and their years in pleasure.
36:11, kama wakitii watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika raha.
Their years in pleasure. Luke 5, 1 to 8.
Miaka yao katika raha.
Peter the fisherman was struggling after Jesus had used his boat and told him what to do, and he had a net-breaking catch.
Tuna huyo Luka 5, Petro alikuwa anapata shida, akamwambia nini cha kufanya, na
His story changed.
akapata huo mpenyo Tatua neti na habari yake ikabadilika.
His story changed. God is not looking for who to rob.
Mungu angalii nani wa kumnyang'anya.
As a matter of fact, what do we have that we can give to him?
Ukweli wa mambo, nini tulicho nacho ambacho tunaweza tukampa?
The earth is the Lord's, the fullness thereof, the world and all they that dwell therein.
Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
He's not looking for who to rob. Number 6, God is not looking for who to oppress, but who to bring into favor.
Angalii nani wa kumnyang'anya. Namba 6, amwangalii nani wa kumkandamiza, lakini nani wa kumpeleka katika kibali.
He's not looking for who to oppress. Psalm 35, verse 27.
Amwangalii, amtafuti mtu kwa ajili ya kumkandamiza.
Let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause.
Anasema na wapaze sauti.
We are favoring his righteous cause when we reach out to the lost.
Sisi tunapendelea mambo yake ya haki tunapofikia waliopotea, tunavyojihusisha kwenye madhabahu ya maombi, tunavyofanya mambo yake ya haki, tunavyoenda kwa waongofu wapya na washirika wapya na kuhakikisha kwamba wanathibitika.
We are favoring his righteous cause when we engage on the altar of prayer. We are favoring his righteous cause when we reach out to the new converts and new members, following them up to the point of establishment. Yea, let them shout continually.
Anasema wapaze sauti, Mungu atukuzwe, anayefurahishwa katika mafanikio ya watumishi wake.
Let the Lord be magnified, which taketh pleasure in the prosperity of his servants. And in Psalm 102 from verse 13 to 15, thou shalt arise and have mercy upon Zion, for the time to favor her, yea, the set time is come.
Na kutoka hiyo anasema nawe utainuka na kuirehemu Sayuni, kwa sababu wakati umefika, na muda wake umeamriwa, kwa sababu watumishi wake wameonea huruma mavumbi yake na mawe.
For thy servants take pleasure in her stones and favor the dust thereof. So the heathen shall fear the name of the Lord, and all the kings of the earth thy glory.
Kwa hiyo anasema wataogopa na wafalme wataona utukufu wake.
Number 7, God is not looking for who to use, but who to promote.
Mungu amtazamii, atafuti mtu wa kumtumia, lakini nani wa kumuinua?
He's not looking for who to use, but who to promote.
Atafuti mtu wa kumtumia tumia, lakini wa kumuinua.
Psalm 75, 6 to 7. For promotion cometh neither from the east, nor from the west,
Tunaangalia katika 67, anasema heshima haitoki mashariki wala magharibi wala kutokea kusini, lakini Mungu yeye ni mhukumu, umuinua huyu na umdhili huyu.
nor from the south. But God is the judge. He puts up one and brings down another. He's not looking for who to use, but who to promote.
Ye atafuti nani wa kumtumia tumia, lakini nani wa kumuinua, na utainuliwa.
You shall be promoted. I said you shall be promoted.
Nasema utainuliwa,
You shall be promoted.
utainuliwa.
God is not looking for who to use, but who to empower for supernatural breakthroughs.
Mungu atafuti nani wa kumtumia, lakini nani wa kumtia nguvu kwa ajili ya mipenyo ya kiungu.
That's number 8. Not looking for who to use, but who to empower for supernatural breakthroughs.
Atafuti mtu ila wa kumwezesha kwa ajili ya mipenyo ya kiungu.
That's what we have been seeing in this commission.
Ndivyo tumeona katika huduma namba 9.
Number 9, God is not looking for who to use, but who to deliver from the oppression of the wicked.
Mungu atafuti nani wa kumtumia tumia, ila nani wa kumkomboa mbali na maonezi ya mwovu.
In Exodus 4:22 to 23, he told Pharaoh, if you don't let them go, I will kill your son, for Israel is my son.
Tunaangalia katika hiyo Kutoka, akamwambia Farao, kama hutoacha waende nitaua au huyo kijana.
God is not looking for who to use, but who to deliver from oppression of the wicked.
Mungu angalii nani wa kumtumia tumia, ila nani wa kumtoa katika maonezi ya mwovu.
My life is the testimony of raw deliverance from oppression of the wicked.
Na mimi maisha yangu ni ushuhuda.
Number 10, God is not looking for who to take advantage of, but who will take advantage of the blessedness of kingdom advancement endeavors for their supernatural turnaround.
Namba 10, Mungu angalii nani wa kumtumia, ila nani ambaye atazitumia hizo baraka za kusongesha mbele ufalme kwa ajili ya migeuko ya kiungu.
God is not looking for who to take advantage of.
Mungu atafuti nani wa kumtumia tu, anamtumia wale ambao wanaweza wakajihusisha katika baraka ambazo zinaungamanika na wanaomtumikia.
He's looking for those who can plug in into the blessings tied to serving him. So he will not use you as a showpiece.
Kwa hiyo yeye anakutumia kama kielelezo.
Matthew 19, 27 to 29.
19 Mathayo 20.
Then answered Peter and said unto him, behold, we have forsaken all and followed thee.
Akamjibu Petro akasema, tazama tumeviacha vyote na kukufuata wewe.
What shall we have therefore?
Je, tutapata nini?
You know, in this country, there's a certain tribe that anything you're doing, they're always calculating profit.
Unajua katika nchi, unajua kuna kabila kila kitu kifanya wenyewe wanataka faida kutokea hapo.
There's no gain. They're not interested. I don't know if somebody understands. There's a particular tribe in Nigeria.
Sijui kama kuna mtu anajua kuna kabila huku Nigeria, usilitaje hilo kabila, kwamba kila kitu wanachokifanya lazima wapate fedha.
Do you understand? Don't call the name of that tribe, please. But everything they are doing revolves around money. And sometimes I used to think that Peter is from that tribe.
Watu wanafikiri labda Petro anatokea huko.
Don't tell Peter that's what I said anyway. Master, we have left all.
Ndio alichomwambia bwana mkubwa, tumeacha kila kitu.
We have left everything. I was a businessman before you called me.
Nilikuwa mfanyabiashara kabla hujaniita.
You need to define this arrangement very well.
Lazima sasa uniambie haya mipangilio yako.
And Jesus said to him, verily I say unto you, verse 28, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall come and sit on his throne, you shall also sit upon the 12 tribes, the 12 thrones rather, judging the 12 tribes of Israel.
Na Yesu akamwambia, asema mstari wa 28, Yesu akamwambia, mimi nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi mtaketi katika kabila 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli.
And verse 29, and everyone that hath forsaken houses, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my name's sake, shall receive 100-fold more.
Na mstari wa 29, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia
And then in the world to come, everlasting life.
mara mia na kurithi uzima wa milele.
Now let's remember that we do not beg for a turnaround in the kingdom.
Tukumbuke kwamba sisi hatuombiombi kwa ajili ya migeuko, tunamtumikia Mungu ili tupate mgeuko wa kiungu.
We serve the Lord to experience a turnaround. The mother of the sons of Zebedee in Matthew chapter 20 from verse 20 to 22 came to Jesus lobbying for positions on behalf of her sons.
Mama watoto wa Zebedayo katika 20, 21, 22 alikuja kwa Yesu akamwambia, akawaombea nafasi kwa ajili ya watoto wake.
Matthew 20 from verse 20 to 22.
20 kuanzia 20 hadi 22 Mathayo.
Then came to him the mother of Zebedee's children with her sons, worshiping him and desiring a certain thing of him.
Ndipo mama yao wana Zebedayo akamwonyesha pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
And he said unto her, what wilt thou?
Akamwambia, wataka nini?
She said unto him, grant that these my two sons may sit, the one on the right hand and the other on the left hand in thy kingdom.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu waketi, mmoja mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wako.
But Jesus answered and said unto her, you know not what ye ask.
Yesu akajibu akasema, amjui mnaloliomba.
Are you able to drink of the cup that I shall drink of, and to be baptized with the baptism that I am baptized with?
Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachokinywea mimi na kubatizwa na ubatizo ambao nitabatizwa?
They say unto him, we are able. Now Christ was trying to make it clear to her that you don't lobby to secure a position in the kingdom.
Wakamwambia, tuko tayari, twaweza. Alikuwa anawaekea waziwazi kwamba amjui
You just serve.
kwamba ukitaka kupata nafasi wewe unabidi utumike.
Can they pay the price that I'm about to pay?
Je, mnaweza kulipia gharama ambayo nataka?
Can they drink of the cup that I'm about to drink of?
Je, wanaweza kunywea kikombe ambacho nataka kukinywea?
So men and brethren, God has something great for you.
Kwa hiyo wapendwa, Mungu ana kitu kikubwa kwa ajili yako, lakini ukweli ni hiki ndio hiki kilichomleta baba yetu hapa alipo.
The truth is, this is what has brought our father to where he is now. This is what he has been doing for years, moving from one level to the other.
Hiki ndicho alichokuwa akifanya kwa miaka, akitoka kiwango kimoja kwenda kingine.
And as we engage, God is no respecter of persons.
Na tunapojihusisha, Mungu yeye hana upendeleo.
The same God will decorate and beautify each one of us in the name of Jesus.
Mungu yule yule ambaye amempamba, huyo huyo Mungu atatupamba na kutupendezesha kila mmoja wetu.
We do not beg for breakthroughs in the kingdom.
Sisi hatuombi kwa ajili tupate mipenyo, ila tunatumika mpaka tunapata viwango vya mipenyo.
We serve our way into the realms of breakthrough. Luke 5, 1 to 8. We have used that scripture already.
Tumetumia hiyo 10:19 Luka.
So God is not looking for who to stress.
Kwa Mungu aangalii nani wa kumpa mateso, ila nani huyo mtu alikuwa amekombolewa kutoka kwenye uraibu alipojiungamanisha katika nguvu ya Mungu katika huduma hii kuu.
He's looking for who to make whole. He's not looking for who to stress. That man was delivered from addiction when he got connected to the power of God in this great commission. In conclusion, all the blessings in the promised land were tied to service.
Kwa kuhitimisha, baraka zote katika nchi ya Kanaan zote zimefungamanishwa kwenye utumishi, na wewe katika kutii amri ya Mungu ndio inampeleka kila mmoja wetu kwenda kwenye viwango vingine.
And obedience to the commandments of God is what positions each one of us for next levels. Abraham obeyed God and experienced change of levels.
Abraham alimtii Mungu na akaona badiliko la viwango, na Daudi pia akaona badiliko la viwango, na baba yetu amekuwa ametembea kwenye utii, na tunaweza kuona shuhuda sisi wenyewe.
David obeyed God and experienced change of levels. Our father in the faith has been walking in obedience for years, and we can see the testimonies with our eyes. The truth is, as we respond to the instructions we are picking from this mountain, come AYAC 2027, you are coming back to this mountain a brand new man, a brand new woman.
Ukweli ni kwamba tunapoitikia maelekezo ambayo tunapata kutoka kwenye umlima, kwenye AYAC 2027, tukiwa tunarudi kurudi kwako katika umlima, utakuwa mwanamke mpya, mwanaume mpya.
You believe it? Let me hear your loud amen.
Na kama unaamini, uonyeshe amina yako ya kuamini.
Now go back and pour yourself into service.
Sasa rudi na ujimimine katika kutumika.
Go back and pour yourself into service.
Urudi na ujimimine katika kutumika.
Go back and be committed to everything going on in your own local assembly.
Nenda na ukajitoa zaidi katika kila kitu kinachoendelea katika kanisa lako, na Mungu atakupa jina jipya katika jina la Yesu Kristo.
And God will give you a brand new name. In the name of Jesus Christ. It's a brand new day for you.
Ni siku mpya kwako, ni siku mpya kwako, ni siku mpya kwako.
It's a brand new day for you. It's a brand new day for you. Where you are today is the least place you'll ever be in your life.
Kokote ulipo, hiyo sehemu ulipo ndio itakuwa ya chini kwenye maisha yako.
Give the Lord a big hand of praise.
Mpe Bwana makofi makubwa ya sifa.
Everybody is alive forever. Come on, let's celebrate the King.
Kila mtu yuko hai milele.
He deserves all the glory.
Tumsherekee Mungu, anastahili utukufu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Shall we rise to our feet? Lord, I receive grace to remain committed
Tusimame kwa miguu yetu. Baba, napokea neema ya kuendelea kujitoa
in my service towards the advancement of your kingdom.
katika utumishi wangu, katika kusongesha mbele ufalme wako.
Lord, I receive grace.
Baba, napokea neema.
Lift your voice and speak to the Father.
Nyanyua sauti yako na uongee na Baba.
Lord, I receive grace to remain committed.
Baba, napokea neema ya kuendelea kujitoa.
Yes, Lord, I've heard your word. I receive grace to remain committed.
Amesikia maneno yako, napokea neema kuendelea kujitoa.
Blessed be your name forever.
Lihimidiwe jina lako milele katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Let's give the Lord a big hand of praise.
Tumpe Bwana makofi makubwa ya sifa, yuko hai milele.
He's alive forever.